Hai, hai, ya. Hai, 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 ya. What's this? Hii dunia mambo ni mengi. Wengine walikuwa nadhani wakisubscribe sasa nitakuja, wakiunsubscribe sasa nitakuja nikikufa. Hapa nakwambia hata nikibaki zero bado nitakuwa tu hivi hivi. Bora maisha iendelee. Bora maisha iendelee. Mimi sinanga ubaya by the way. Mimi nataka tu Fred akuwe sawa. Na mambo itakuwa tu sawa. Hiyo ndio ombi langu. Wale walikasirika jana, oh, nadhani saa hii uko sawa, kwa sababu ulikasirika bila kujua unakasirikia nini. Ulikuwa hujui unakasirikia nini. Kwani baba Kafue bado anatumanga humbu huku ama? Ulikasirika bila kujua unakasirikia nini. We bora ulisikia Dave ameniita jina, ukakuja unanikasirikia. You know, some people are asking very nice questions. I really love them. Maybe the way I love everybody. But unajua mimi, oh, sipendi urongo. Na hakuna siku nilikuja online nikasema msichangie this so and so and so. Kitu nilikemea ni mambo ya Sam Mwatume, sio wote. Pale ukienda kwa Salim Reality pale, unaona venye anachapa kazi safi. Si uliona? Anachapa kazi safi kabisa. Ulienda kwa Director J, anachapa kazi safi kabisa. Unaona? Pale kwa Sina Dave pia alikuwa anachapa kazi safi kabisa. Lakini tangu mambo sijui mambo ya Mtume kuje na mashetani imeingia kwa hiyo studio, mambo mengi haiendi poa. Mambo mengi haiendi poa sana kwa hiyo studio. And unajua, don't trust someone until yeye hata ukiongea uongo unaona kama ni ukweli. Unaona? Don't trust someone hadi akiongea uongo unaona tu kama ni ukweli. Watu waishi hivyo. People wanahisi wanacorrectiana, watu wanafanya makosa, wana rectify. Mimi najua, oh, I just need someone. Naongea na wale wale unsubscribe na I will not die. Hii niko hivi hivi kwa sababu nilizaliwa bila YouTube. Nimekuja tumeipata hapo. So I don't care whether you unsubscribe. I don't care. And I'm giving you ultimatum for 2 weeks. So ulitumia smartphone ku unsubscribe, hiyo simu yako itapotea katika jina la Yesu. Najua utasema mimi ni mchawi na itafanyika hivyo hivyo 2 weeks. Wale wote wali unsubscribe 2 weeks. Utasahau unaenda kwa fridge kutoa nini? Maziwa, kumbe unaweka simu kwa fridge, unaweka unaacha hapo for the whole day. Kirudi simu haiwaki, umetupa. Wengine watafikiria wataenda kwa choo, watasahau wameweka towel, tissue kwa mfuko na wapunguza simu kwa choo. Wengine pia magaidi watakuja wakunyime simu. Wengine pia watapoteza tu wakitembea. Wale watasubscribe na nimewaombea vibaya usiku mbaya sana. Nimewaombea vibaya. Vibaya. Unajua mnadhani maombi ya Sina ndio inafika mahali. Hata yangu inafika.
Because you have unsubscribed bila kujua una unsubscribe kwa sababu gani. Wewe bora Senior ameongea, bora amesema I'm misleading you. Hmm? Bora amesema Simeon is misleading my fans, asinichangie. Mimi kitu nilikuwa najaribu tu kusema, wengine kuna mtu ameuliza swali nzuri kabisa. I love him or I don't know her or him. Amesema aje pale? Ati mbona naona wivu kama Dave anapata pesa kwa YouTube. Haki ya Mungu, acha nikwambie, mimi sijui hata wivu inakaa aje. Hiyo wivu unaongelelea, I don't know venye inakaa totally. Kitu ambayo imefanyika pale ni kitu kidogo sana, na hiyo tulimaliza. Mimi nilisacha na hizo mambo. I need Fred to be okay. Kitu imefanyika pale ni kitu kidogo sana. It's just misunderstanding. Nyani haonangi kundule. Nyani haonangi kundule. Nadhani venye nilisema YouTube is paying, nadhani my friend Sina alifikiria ya kwamba nitafungua macho ya fans. Unaelewa? Alijua ya kwamba nitafungua macho ya fans wajue YouTube inalipa. Hiyo ndio kitu that's how my King Senior alisema, aliweka hiyo kitu, wakafikiria ni hiyo kitu niko hivyo. And that's what brings problem. Vile vile nilisema YouTube is paying, so nadhani amefikiria, ah, this guy venye anasema YouTube inalipa ni kama napea fans wangu fitina. Na wewe uko hapa, hiyo kitu cannot be interfere with you, kwa sababu umejua who is Senior, umejua who is Fred. That things will not interfere with your mind at all, at all, because kama alikuwa na contribute, so he was si alikuwa na contribute pesa ya kwenda Zanzibar. Where was the problem there? I just tried, nilijaribu tu kusema kuna pesa ndogo ndogo ambayo mtu hafai kukuja online kuchanga. I think that what I said. Sasa unakuja kuchanga 5000, 5, 5. So hiyo iliisha hivyo. Na kama ulikuwa unaona hasira, ulikuwa na hasira na mimi, unaona mbaya. Na wewe, I don't know venye your pocket is. So just send money. Kwani mimi niliuzia mtu, niliambia mtu asitume pesa? Hiyo nani mlinikosea heshima. Mimi sina shida. I don't have any problem with anybody. And I don't like sympathizing. I don't like begging. And I don't want sympathy subscribers. I don't want sympathy subscribers. Kila mtu anafanya tu ile kitu iko kwa roho yake, anajua ni nzuri. Kwani hata Raila si anapiganga kura na hakui president? Ama namna gani? Na bado tu Raila yule yule. So hapo mimi pia imenisaidia, nimejua wale wana roho mbaya. Pia imenisaidia, nimejua wale wataki vitu za watu. We bora yule umetrust ameongea, sasa umejua kila kitu ni ukweli. That's very bad indeed. And I'm giving you ultimatum for 2 weeks. Simu yako isipopotea, aki siombi Mungu. By the way, have a nice day. I love you all. And bado nitasimama na ukweli ya kwamba YouTube hapa ni biashara. YouTube ni biashara. One day, one time utaamka ukuwe maskini, kubebwa akili. Kama unabebwa akili, one day, one time utaamka kuwa maskini.
Chanuka. Open your mouth, open your mind. Open your mind. Open your mind. Let's help Fred akuwe sawa. Then we see, we check on other things.